Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Tukija kwenye issue nyingine, kuna kipindi fulani, si kitu ambacho ningependa sana kukizungumzia, but ni kitu ambacho najua kwamba ni vizuri pia mafans wako hata wa Kenya waweze kufahamu. Kuna kipindi ulikuwa na changamoto na kituo fulani, lakini najua kwamba mambo labda yamebadilika. Je, umejaribu kuleta uhusiano bora kati yenu ama wewe unaendelea tu kufanya kazi kama kawaida?
Mimi naangalia kazi yangu na vile watu wangu wanahitaji nini kutoka kwangu mimi. Ndio kitu cha msingi na kikubwa zaidi.
Okay, kuhusiana na kazi ambazo umefanya sasa hivi, umekuja ni kama ambao umejireinvent. Unajua ndio JD amekwepo, but kuna feeling fulani mtu akikuangalia sasa hivi you look different, umejireinvent na sasa hivi uko chini ya uongozi wa Rockstar. Tueleze kuhusiana na hii.
Okay, kama msanii siku zote naamini kwamba hautakiwi kuwa hivyo hivyo. Kwa sababu watu wakikuzoea na wakikuangalia hivyo hivyo unafanana hivyo hivyo, nyimbo hizo hizo, mwisho wa siku wanachoka, inakuwa haina ladha tena. Kwa hivyo kama brand lazima pia kila siku uijenge iwe ni kitu kipya tofauti na watu walivyozoea, ili kila mtu anapoona kuwa ni kitu kipya awe anakipenda tena upya tofauti na zamani. Kwa hivyo nafikiri ni jambo la msingi sana kwa mimi nililolifanya kama msanii.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.